Halfway. You better do it now because you better miss the whole thing kuliko ukose nusu. You never know whether hiyo part ndio ilikuwa ilete a turning point in your life. So you better leave now before I invite the speaker. Warning number 2. And this one is a collective responsibility. Tell your neighbor, please don't stop me from going to heaven. Look at him or her in the eye and tell him, please don't stop me from going to heaven. Thank you. Our speaker, our guest is Brother Evangelist Obadiah Maina. Brother Obadiah is familiar with this place, and therefore I believe God is going to use him to speak to us without fear or favor. But with the kind of faces you are wearing, maybe I may bring to you somebody you don't want. So please, wangapi pamoja na mimi? Mimi nimekubali aongee nasi. Wangapi pamoja na mimi wanakubali Brother Obadiah asimame mbele yetu na tuelekeze katika uwepo wa Mungu? Asante sana. Brother, please welcome and God bless you.
Hamjambo wasafiri wa mbinguni, salimiane hewani. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, ni nafasi ya kipekee ambayo nimeweza kupata kuweza kusimama mbele zenu, na kabla sijaweza kuomba na kuanza hubiri la siku ya leo, ningependa niseme ya kwamba kwangu nimebarikiwa ya kwamba hata yule ambaye alinichukua mwaka 91 katika idara hii yuko pamoja nasi. Ningependa tu huenda ya kwamba sijui kama nitapata nafasi nyingine kama hii, nikaomba ya kwamba aweze kuwasalimia umati kwa niaba yangu, Elder Oude. Nashukuru sana kwa alinipatia nafasi ya kutumikia serikali. Nashukuru pia, singependa kumsahau yeye ambaye pia akiwa ofisa commanding wa kituo ambacho ni cha Nanigi, ndiye aliyeweza kunikaribisha kanisa la Waadventista wa Sabato, na naomba ya kwamba Elder Makumi popote alipo aweze kusalimia umati. Huyo ndiye aliyenikaribisha kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mngesemaje? Nashukuru sana kuwa pamoja nao, na pia nimeshukuru kuona ndugu Karisa baada ya kutoka idara nikiwa Mlima Kioko, niliona eneo hilo linakaa kama Canaan kwangu, nikanunua shamba huko, na kwa hivyo sitaki kutoka huko tena. Nashukuru ya kwamba Karisa nikikuja huko huko nina shamba, kwa hivyo naweza sijui kama mtanikaribisha. Nashukuru sana. Basi tuweze kuomba, tuweze kupata fundisho la siku ya leo. Bwana, nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee ambayo umenipa mbele ya wana wako ili kunena mchana huu. Zidi kuwa pamoja nasi, kwani tuomba haya machache kupitia kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Basi naomba kwaya ikifika tu, naona saa imeondolewa, lakini niko na yangu hapa, na kwa hivyo ikibaki tu dakika 10 ingie saa 7, naomba muwe mmejipanga kwa ajili ya wimbo wa kumaliza hubiri la siku ya leo. Leo nitakuwa ninazungumzia maisha ya mtu ambaye aliheshimiwa sana duniani, na ningependa niseme ya kwamba kuanzia mwaka wa 90 mpaka mwaka wa 100 kulikuwa na mkutano mkubwa wa marabii ambao unajulikana kama kikao cha Jamnia. Mambo ambayo walikuwa wanayazungumzia ni vitabu ambavyo vinapaswa kuwekwa ndani ya Biblia na vitabu gani ambavyo vinapaswa kuondolewa.
Kati ya vitabu vitatu ambavyo vilizungumziwa sana na ambavyo vilileta changamoto katika mkutano huo vilikuwa kwanza kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther akimtaji Mungu. Kitabu cha pili kilikuwa kitabu cha Mhubiri. Lugha ya kitabu cha Mhubiri ni kana kwamba kweli si lugha ya Mkristo. Na kitabu cha tatu kilikuwa ya Wimbo wa Suleimani. Vitabu hivyo vilizungumziwa kwa muda, na baada ya mazungumzo wakagundua ya kwamba kitabu cha Esther, japo akimtaji Mungu katika mazingira ambayo kiliweza kuandikwa na matukio yenyewe, ni ya kwamba kinataja mambo makuu ya Mungu. Mngesemaje? Jambo la pili, kitabu cha pili ni Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri kinaelezea kile ambacho mwandishi alikuwa anakipenda, alikuwa anakienzi wakati alipokuwa ameanguka dhambini. Hivyo ya kwamba ikagunduliwa ya kwamba ni ujumbe wa mwandishi wa hali yake akiwa ameanguka dhambini. Kitabu cha tatu ni Wimbo wa Suleimani. Ikagunduliwa ya kwamba Wimbo wa Suleimani sio tu upendo kati ya mume na mke, mbali ni wimbo ambao ulikuwa unaangazia upendo kati ya Kristo na kanisa lake. Mngesemaje? Basi ningependa nizungumzie mwandishi wa kitabu cha Mhubiri na kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Suleimani. Suleimani nitaongea habari zake katika mambo matatu. Jambo la kwanza, alipoingia uongozini. Jambo la pili, alipoacha njia ya imani. Na jambo la tatu, alipomrudia Mungu. Hivyo ya kwamba nitakuwa nazungumzia mambo matatu. Kwanza, tuweze kuangalia alipoingia uongozini, na tutaenda kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, ingia nami, nayo ni 3 na fungu lake la 5. Biblia inasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Huenda ya kwamba kama ingekuwa ni wewe, sijui Mungu akwambie omba utakalo nami nikupe, ungeomba nini? Wengine wangeomba utajiri, wengine wangeomba ya kwamba maadui zao ambao pengine wamepakana shamba ndio viongozi wao, Mungu aweze kuwaondoa. Haya yote ni maombi. Hivyo ya kwamba sijui wewe ungeomba nini, lakini ningependa niseme ya kwamba Biblia inaeleza habari za kile ambacho Sulemani aliomba. Fungu lake la 7 inasema hivi: na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako baada ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Hivyo ya kwamba Suleimani akajitetea akamwambia Mungu, tazama mimi ni mtoto. Na hivyo ya kwamba sijui katika habari za kuingia na hata kutoka. Na hivyo ya kwamba kila ninachokiomba, fungu lake la 8, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Fungu la 9, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, kwa maana ni nani awezaye kwa hukumu hawa watu wako walio wengi? Hivyo ya kwamba kitu ambacho Suleimani anaomba ni ya kwamba Mungu aweze kumpa hekima. Hivyo ya kwamba baada ya ombi la Suleimani, fungu lake la 10 linasema namna hii: neno hili likawa njema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Hivyo ya kwamba ombi hili ambalo Suleimani aliweza kuomba likaweza kumpendeza Mungu. Na hivyo ya kwamba kati ya maombi ambayo tunaomba, je, yanampendeza Mungu? Na hivyo ya kwamba Biblia inaelezea katika fungu lake la 11, Inasema namna hii: Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho ya adui zako, bali umejitakia akili na kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na unapoingia fungu la 13, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Hivyo ya kwamba Mungu akamwambia Sulemani, hata mambo usiyoomba nimekupa. Hivyo ya kwamba Mungu aliomba, aliweza kujibu. Mungu aliweza kujibu maombi ya Suleimani na akazidisha hata yale ambayo Suleimani hakuomba. Hivyo ya kwamba tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu huwa anajibu maombi yetu. Hivyo ya kwamba tunapotazama kujua jinsi ambavyo Mungu alijibu maombi ya Suleimani, ningependa tuingie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 4 fungu lake la 29. Biblia inasema Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hivyo ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hekima ambayo Suleimani alipewa inalinganishwa na mchanga ulio pwani. Maana ya kwamba najua ya kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kuhesabu mchanga wa pwani. Ndivyo ilivyokuwa hekima ya Suleimani. Na hivyo Mungu akaweza kumjibu kwa njia hiyo. Na fungu lake la 30 linasema hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Hivyo ya kwamba Biblia inaposema ya kwamba ikapita hekima ya wana wa mashariki, hao ni kina nani? Watu ambao wanasoma habari za nyota, wanaweza kujua hiyo ni sayari, hiyo ni nyota. Na hivyo ya kwamba wanaweza kujua ya kwamba sayari hii inaonekana mwezi gani na inaonekana wapi. Hivyo ya kwamba hawa ni watu wenye hekima, wanaweza kusoma mienendo ya sayari na wanaweza kuelewa na hata nyota zilizo mbinguni. Hivyo ya kwamba ni watu wenye hekima. Zaidi ya yote, Wamisri ni kina nani? Unapoangalia wakati ule wa Musa utaona ya kwamba wale wa Misri, wakati Musa alipotupa kijiti kikawa nyoka, na hata hawao walitupa ikawa nyoka pia. Na hivyo ya kwamba Biblia inatueleza ya kwamba ni vema, kwa sababu nyoka ambaye alikuwa kijiti cha Musa ni ya kwamba alimeza nyoka wa wale waganga wa Misri. Hivyo ya kwamba hiyo ndiyo hekima ya Misri. Hivyo ya kwamba Biblia inatuonyesha ya kwamba katika haya yote Suleimani angeweza kuelewa mambo ya anga. Na hivyo ya kwamba Biblia inaeleza ya kwamba hata mambo yanayofanywa na wale wa Misri ni ya kwamba Suleimani alielewa. Na hivyo ya kwamba Biblia inazidi kueleza juu ya hekima ya Suleimani. Fungu lake la 31, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalko na Darda wana wa Maholi, zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyomzunguka. Hivyo ya kwamba hawa ni watu wenye sifa waliosifika nyakati zake, na Biblia inasema ya kwamba aliwazidi wote. Na Biblia inazidi kusema ya kwamba fungu la 32, naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Mifano yake akaweza kunena 3,000. Na Biblia inasema ya kwamba zaidi ya yote alikuwa na nyimbo 1,005. Sijui kwaya ya kanisa hili na nyimbo ngapi? Wamefikia, wamekaribia 100.
Wenda usinijibu sasa. Lakini ningependa niseme ya kwamba fungu lake la 33 inasema, akanena habari ya miti tangu mwerezi ulio Lebanon hata isopo mmeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki. Fungu la 34, wakaja wa mataifa yote ili wasikie hekima ya Suleimani, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Hivyo ya kwamba Biblia inaeleza ya kwamba hekima ambayo Suleimani alikuwa nayo ikawavuta wafalme wote toka duniani kuja kumsikiliza Suleimani, wote ambao walikuwa wamesikia habari zake. Hivyo ya kwamba wakatengeneza warsha kubwa kuja kumsikiliza Suleimani. Na hivyo ya kwamba Biblia inaeleza jinsi ambavyo alikuwa na hekima na jinsi ambavyo habari zake zilienea na sifa zake zikaenea kote duniani. Hebu tuangalie na utajiri wake ulikuwa kiasi gani. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ni 10 na fungu lake la 23. Biblia inasema namna hii: basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Fungu la 24, ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake ili wasikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Fungu la 25, wakaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi na silaha na manukato na farasi na nyumbu, hesabu yake ya mwaka kwa mwaka. Hivyo ya kwamba hakuna mtu aliyekuja kwa Suleimani mikono mitupu. Kila mtu alikuja na kile alichokuwa nacho. Wote walitoa zawadi ili kusikiliza hekima ya Suleimani. Hivyo ya kwamba angalia sasa mtu ambaye Biblia inasema ya kwamba alisifika kwa hekima na alisifika kwa utajiri. Hivyo ya kwamba wafalme na wakuu wa dunia wakaja kumsikiliza Suleimani. Ningependa niseme ya kwamba kwa vitabu ambavyo ni vya kuandika, ningependa nikupe vitabu vya kuandika. Unaposoma kitabu ambacho ni cha Mithali 8 fungu lake la 13, uweze kusoma Ayubu 28 fungu lake la 28, inakuelezea chimbuko la hekima ya kweli. Lakini ningependa tuweze kuingia kitabu cha Zaburi. Ingia nami kitabu cha Zaburi. Zaburi ni 111 na fungu lake la 10. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Hivyo ya kwamba Biblia inakuelezea ya kwamba kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Ni kweli Sulemani alikuwa na hekima nyingi. Wakati ule hakukuwa na DNA. Ni ya kwamba Sulemani akaletewa watoto wawili, mmoja alikuwa hai na mwingine alikuwa amekufa. Na ni ya kwamba aliyekuwa hai ni ya kwamba mama yake alikuwa amenyang'anywa mtoto huyu na mwenzake ambaye alikuwa amemlalia mtoto wake akafa. Hivyo ya kwamba watoto wote wakaletwa mbele ya Sulemani. Sulemani akaambiwa ya kwamba, je, mtoto aliye hai ni wa nani? Maana aliyedai ya kwamba ni wake hakuwa wake. Hivyo ya kwamba Sulemani kile ambacho alikifanya ni ya kwamba alisema hivi ya kwamba upanga uweze kuletwa, wote waweze kukatwa vipande viwili viwili, aliye hai na aliyekufa. Hivyo ya kwamba mama ya mtoto akasema ni ya kwamba heri yule mtoto ambaye yuko hai aweze kupatiwa mwenzake kuliko aweze kuangamizwa. Sulemani akajua ndiye mama ya mtoto. Hiyo ndiyo hekima ambayo Mungu aliweza kutia ndani ya moyo wake Sulemani. Lakini kuna ahadi iliyo kuu ambayo Mungu aliweza kumwahidi Sulemani. Na ahadi hii Ndiyo ambayo kila mmoja wetu anapewa, yeye ambaye anamtumikia Mungu. Kumbe kuna njia ambayo Mungu anaweza kukuongeza siku za kuishi. Unashangaa ni kwa nini vijana wengi wadogo wanakufa katika umri mdogo. Lakini sikia ushauri wa Mungu ambayo Mungu alimpa Sulemani. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 fungu lake la 14. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Mungu ameahidi ya kwamba ukienda kwa njia zake ataongeza siku zako za kuishi duniani. Hivyo ya kwamba ukienda kinyume, ya kwamba ni rahisi sana tutakuja mazishi yako ungali ni mdogo tu. Hivyo ya kwamba hii ni ahadi ambayo Mungu anawaahidi wale ambao wanamtumikia. Una nafasi ya kuweza kufanya uamuzi kama kwamba ungependa kuishi siku nyingi. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 17 fungu lake la 18 hadi 20, ambao sitasoma kwa sasa, inatueleza ya kwamba Sulemani alikuwa aweze kubeba kitabu cha sheria kila mahali alipokwenda. Lakini sasa ningependa tuingie sehemu yake ya pili, uasi wa Suleimani. Uasi wa Suleimani. Ningependa niseme ya kwamba baada ya kuwa na hekima nyingi na baada ya kuwa ni tajiri zaidi duniani, kuna mambo mawili ambayo yalimpata Suleimani. Jambo la kwanza, akaweka imani katika mali zake. Jambo la pili, akafanya mapatano na waovu. Hivyo ya kwamba ningependa nisome ya kwamba alisahau jambo moja, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 fungu lake la 18, ni Mungu anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Hivyo ya kwamba ningependa nisome ya kwamba baada ya yeye kuwa ni tajiri sana kama tulivyosoma, ni ya kwamba kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza nayo ni 11 na fungu lake la kwanza inasema namna hii: Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomu na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda. Hivyo ya kwamba baada ya kuwa ndiyo mwenye hekima zaidi, baada ya kuwa ndiye tajiri zaidi, akaanza kuoa wanawake wengi. Na Biblia inasema ya kwamba hata wale ambao Mungu alikuwa amesema wasiweze kuwaoa wana wa Israeli wasiweze kuwaoa hao, ni ya kwamba aliwaoa. Hivyo ya kwamba Biblia inaeleza ya kwamba aliambatana nao kwa kuwapenda. Na unapoingia fungu lake la tatu inasema akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Hivyo ya kwamba fikiria Suleimani ambaye ana wake 700 na masuria 300, wote 1,000. Yeye ndiye mwenyekiti wa baraza kubwa la wake 700 na masuria 300. Ukweli ni ya kwamba ushindi ulipatikana upande wa wale wanawake, wakamgeuza moyo badala ya yeye mwenyewe kuwaelekeza kwa Mungu. Basi kushindwa kwa Suleimani kulianza hapo. Unaposoma kitabu cha Wafalme na Manabii ukurasa 55 hadi 58, inasema ya kwamba alipogundua uasi wake Alikuwa mbali sana na Mungu wake, alikuwa amesahau na chimbuko la utajiri wake. Unajua, mtu anapoiacha njia ya uzimani anaiacha polepole, na anaambiwa ya kwamba tayari umeanza kuondoka kwa njia ya imani, anaanza bado, anaambiwa bado tunaona unasonga mbali, anasema bado, anaonekana bado anasonga, anasema bado. Hivyo ya kwamba wakati Suleimani alijua ya kwamba ameenda mbali na Bwana wake, ni ya kwamba alikuwa tayari alianguka zamani. Hivyo ya kwamba ningependa niseme ya kwamba unapomtazama Suleimani anajielezea jinsi alivyokuwa. Hebu tuweze kuuliza ya kwamba tunapoingia awamu ya tatu na ndiyo ya mwisho, tuweze kumuuliza ya kwamba ni maisha gani ambayo aliishi wakati alipoanguka dhambini. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, ingia nami kitabu cha Mhubiri 2 fungu lake ni la 8. Biblia inasema namna hii: tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo, nikajipatia waimbaji waume kwa wake na wale ambao wanadamu wanawatunuka masuria wengi sana. Anaeleza maisha ambayo alikuwa anaishi. Kitabu cha Mhubiri 5 fungu lake la 18 inasema namna hii: tazama, mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote aliyoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake aliyopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Sulemani akasema ya kwamba alichokiona chema hapa duniani ni kula na kunywa na kujiburudisha katika maisha haya. Sulemani tayari ameanguka dhambini. Unapomtazama tena kitabu cha Mhubiri 8 fungu lake la 15, kisha nikaisifu furaha kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka, na ya kuwa hilo likae naye katika amali yake siku zote za maisha yake alizompa Mungu chini ya jua. Sulemani akasema alichokiona chema duniani ni kula na kunywa na kucheka. Mambo matatu. Sulemani ameanguka dhambi. Anaelezea maisha ambayo aliishi ya anasa baada ya kuanguka dhambini. Na ndipo unaposoma kitabu cha Mhubiri ni ya kwamba uweze kuelewa kiliandikwa na mtu ambaye kwanza alianguka dhambini. Anaelezea maisha yake alipoanguka dhambini. Hivyo ya kwamba unapomtazama zaidi kitabu cha Mhubiri 2 na fungu lake la 10, hebu sikia Biblia inasema ya kwamba wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Sulemani akaamua chochote kilichopita alitazama, na Biblia inasema ya kwamba hakuzuia macho tena. Hivyo ya kwamba Sulemani akapeana macho kwa shetani. Kitu kingine ambacho Sulemani alipeana, akapeana moyo wake kwa shetani. Chochote alichokitamani kilikuwa chake. Ya kwamba katika hatua hii Sulemani anaelezea hali yake alipoanguka dhambini. Na ndio tunaweza kuona ya kwamba hii ni hali gani ambayo anatuelezea. Ukitaka kumtambua zaidi, unapoingia kitabu cha Mhubiri 1 fungu lake la kwanza uweze kuendelea mpaka fungu lake la pili, lakini tutaangalia fungu lake la 14. Anasema ya kwamba nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, Mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Baadaye aligundua ya kwamba ilikuwa ni kazi bure. Hivyo ya kwamba sasa akaanza kujirudia moyoni mwake. Na ningependa niseme ya kwamba baada ya kufanya hesabu, kitabu cha Mhubiri 2 fungu lake la 11, basi nikaziangalia kazi zote zilizofanyika kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujirisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Sulemani akagundua ni kazi bure, ni kazi bure ambayo alikuwa anaendelea nayo katika anasa. Sasa Sulemani akaanza hatua ya kumrudia Mungu. Lakini ningependa niseme ya kwamba alikuwa ametumia muda mwingi dhambini. Ningependa niseme ya kwamba Sulemani wakati ambapo anamrudia Mungu ni ya kwamba alimrudia Mungu wakati wa uzee wake. Na hivyo ya kwamba ningependa niseme ya kwamba Sulemani baada ya kutazama maisha yake ya anasa na baada ya kujiangalia jinsi alivyoishi, alifikia mahali ambapo wengi wanafikia wanajiua. Kwa nini? Imeandikwa? Ndiyo, imeandikwa. Ni kumbukumbu, nakumbuka tu wakati mmoja nilikuwa nimeajiriwa na kampuni moja kubwa sana nchini Kenya, nitalibana jina lake, na ningependa niseme ya kwamba katika workshop ambayo nilikuwa nafanya kazi pale, aliyekuwa mzungu ambaye alikuwa ndiye aliyekuwa ananisimamia akawa anataka kunizuia kupumzika Sabato. Lakini kila Sabato mimi nilikuwa ninaondoka naenda kanisani. Siku moja aliniita ofisini, akaniuliza, Maina, ni mpaka lini nitakueleza ya kwamba uweze kupatikana hapa siku ya Jumamosi na usikii? Alikuwa ni mnene, nakumbuka vizuri, nilimtazama na nilipokuwa namtazama naye akanitazama, sasa ananitazama kwa chini, na tulipokuwa tunatazamana, nikamuuliza, je, unajua kuna Mungu? Nilipomuuliza hivyo, akaweza kupinduka akatazama upande mwingine. Baadaye akaja akanitazama na akaniambia, Maina, siku nyingine usitaje jina hilo hapa. Na akaniambia ondoka. Kweli niliondoka. Baada ya kuondoka, baadaye waliniita kwa ofisi kuu. Waliponiita ofisi kuu, wakaniambia kwamba kampuni inataka kujua ya kwamba uamuzi wako wa mwisho ni gani. Nikamwambia kampuni ya kwamba uamuzi wangu ni kwamba siku ya Jumamosi naenda kanisani na sitapatikana. Ya kwamba wakaniuliza kama wanaweza chukua hatua yoyote, nikamwambia ni sawa. Basi wakaniambia fanya uamuzi wako wa mwisho, nikawaambia kwamba uamuzi ni huo. Basi wakaniambia kwa sababu kwa kampuni hiyo kazi ambayo nilikuwa nafanya ni kazi maalum na nilikuwa peke yangu kwa sehemu hiyo ya kazi. Wakaniambia tutakupa hiyo siku, lakini tutakuwa tunakata mshahara. Nikamwambia ni sawa. Mshahara wangu ukakatwa kwa siku 4 kila mwezi. Mwisho wake kampuni yote, watu wote wakaweza kuongezwa mshahara. Maina peke yake, kwa pero zote peke yake hakuongezwa mshahara. Hiyo siku ngoja nifutwe, nilijifuta mwenyewe. Lakini ningependa niseme ya kwamba baada ya miaka mingi nikauliza habari za kampuni hiyo na jinsi yule ambaye tajiri aliyekuwa ameniajiri. Ndio nikaambiwa ya kwamba alikuwa na shamba kubwa sana upande wa Laikipia, na ya kwamba akawatuma watu wote ya kwamba wewe nenda kazi pande hii na wewe nenda kazi pande ile nyingine, ya kwamba akachukua bunduki yake akajipiga risasi na akafa. Dada yake alipoambiwa habari hizo akaambiwa ya kwamba tayari wamemweka mochari. Akauliza anafanya nini huko, aletwe. Wakamchoma, na hivyo ya kwamba majivu wakayamwaga baharini.
Ndio nilijua ni Mungu gani walikuwa wanaabudu. Basi Suleimani mwenyewe alifikia hapo ambapo huyo mtu alifikia. Tajiri mmoja upande wa Rift Valley naye akawa amekuza ngano, ametumia pesa nyingi, mamilioni. Akatazama ni wakati wa mavuno, na ni wakati wa mavuno akaona mvua inanyesha. Mvua ikanyesha, na unajua kwamba mvua ikinyesha ni ya kwamba hakuna kuvuna ngano. Mimi nimelelewa sehemu hiyo. Alipotazama, aliangalia ngano akaona ni hasara, hasara, hasara. Katoka nje akaangalia mbinguni, akauliza Mungu, umeona tu wakati ngano iweze kuvunwa ni ya kwamba ndio uweze kunyesha mvua? Karudi kwa nyumba akajiangamiza. Siku tatu mvua ikakoma, ngano ikavunwa, hakuna. Basi Suleimani alifikia wapi? Kitabu cha Mhubiri 2 fungu lake la 17. Kitabu cha Mhubiri 2 fungu lake la 17. Basi hebu sikia jinsi anavyosema. Basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Hivyo ya kwamba Suleimani akauchukia uhai baada ya maisha ya anasa na baada ya kwenda mbali na Mungu wake. Na hiyo ndio hatua wote ambao wanajitoa uhai wanafikia, ni baada ya kwenda mbali na Mungu wao. Inawezekana ya kwamba hatukuwa tunaona kwa macho ya kimwili, lakini ningependa niseme ya kwamba yeye anayechunguza mioyo ya wanadamu amejua ya kwamba kuna shida. Na hivyo ya kwamba ningependa niseme ya kwamba baada ya Suleimani kuhesabu hasara aliyopata kwa kuweza kuishi maisha ya anasa wakati wa uzee wake, ni ya kwamba alienda kanisani kumtafuta Mungu. Mngesemaje? Hivyo ya kwamba ningependa tu nisome barua ambayo aliweza kuandika ili kuwajulisha vijana ya kwamba nilikuwa ni mzee, nilitumia muda wangu wa ujana vibaya, na sasa namrudia Mungu. Kwa wale wanaoandika kitabu cha Mhubiri 8 fungu lake la 11 hadi 13, lakini mimi nitasoma kitabu cha Mhubiri 11 na fungu lake la 9 na 10. Barua hii Suleimani aliwaandikia vijana baada ya kutumia muda wake vibaya, na hivyo ya kwamba akasema namna hii: wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukakuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu mzima pia. Ushauri kwa vijana. Akazidi, Biblia inasema kitabu cha Mhubiri 12 fungu lake la 13, akasema maneno haya. Huu ni ushauri ambaye anawashauri vijana baada ya kutumia muda wake vibaya. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya. Basi ikawa baada ya ujumbe huo, kuna ujumbe mmoja tu ambao Suleimani alituachia ambao ni wa kukumbukwa. Kitabu cha Mithali 4 fungu la 23 inasema namna hii: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Na Mungu awabariki.